E bana, mmoja kati ya wasanii ambao juzi kati tu ameachia album na sio album tu, bonge la album wa kujulikana kama B Classic 006 all the way kutoka Taita Taveta. B Classic, kama kawa, au sio?
Bana, mambo vipi ndugu yangu? Maisha yanaenda hisi.
E bana, tuanzie hapa kwenye uzinduzi wa leo.
Nashukuru Mungu.
Kumefanyika uzinduzi wa hii app ambayo inajulikana kama Seek, na ni kama app ambayo imeenda kuwapatia wasanii fursa ya kuweza kuuza nyimbo zao kwenye mitandao ya kijamii. Mimi sijui kama wewe inakupa picha gani kwa msanii ambaye pia ni moja kati ya wasanii ambao unajituma sana kwenye game.
Inanipa motisha kufanya kazi kwa sana, umeona, na kujua kuwa mziki unalipa na tupush fanye mziki mkubwa zaidi. Tunashukuru sana bro Harmonize kwa kufanya kitu kama hichi. Unajua ni kitu kikubwa sana na ni hatua kubwa pia. Sisi tumekuja kumsupport sisi kama wasanii wenzake. Unajua si wasanii kifo chetu ni kimoja, unaona? Yeah, ndo hivyo bro.
Okay. Huu mwaka 2021 ulianza na hasira nyingi sana kwenye game. Ulianza na project ya moja kwa moja moja kwa moja, ukahisi kwamba haitoshi, ukaamua na kulipua na album kabisa juzi kati. Na by the way, album yako ni kubwa sana. Mimi nataka tu nikuulize, wasanii walizindua album. Kulikuwepo na Bahati juzi kati. Lakini wewe yako uliachia tu ha. Ilikuwa ni mipango kwamba kuna vitu havikukaa sawa ukaamua kufanya hivyo?
Unajua watu hawajui ile sio album niliachia.
Ni ipi?
Hizo ni hata sio EP bro.
Uliachia tu.
Hizo ni ngoma zilikuwanga studio, kuna producer wangu mwenye tulikuwa tunafanyanga naye kazi akaziacha. So aliondokanga, kulikuwa hakuna venye hizo ngoma zitaitoka, umeona? Mimi nina ngoma nyingi sana bro. So niliona hizi ngoma kuliko zikae hapo studio hazina maana. Acha niziache tu kwa YouTube. Wenye wata like wa like, but hizi ni ngoma zenye tu niliamua ku release tu, ni mangoma nilirekodi. Ila mimi nina ngoma nyingi sana. Albamu yangu official itatoka. Hizo ni ngoma tu niliachia tu. Umeona?
Tunatarajia album lini by the way, talking about that?
Mwanangu, mwaka ujao nani mwezi wa kwanza hapo hivyo tuta release dude.
Hapa katikati ni maandalizi.
Yeah, tunapanga panga maandalizi na kufanya kazi nyingi kubwa kubwa zinadondoka, na kama mlivyoona juzi kati nilikuwa Mombasa, tulikuwa na shoot ma video na kupanga panga maharakati za video nini nyingi nyingi zinakuja yani. Na kazi kubwa na wasanii wakubwa zingine zinakuja. Yeah.
Sema juzi kati ulitangaza vita na Erick Omondi mzee baba.
Eric, unajua Eric alinikosea. Umeona, na kama mtu amekukosea, amekukosea, amekukosea kweli, umeona?
Ulipata fursa ya kucheck na mshikaji labda mkazungumza kuhusiana na hiyo issue ama ndio iliyeyuka hivyo tu na bado uko na beef na mshikaji ama vipi?
Mimi sina beef sana, umeona? Cha muhimu ni kumwambia tu acheze tu kiyeye, asikuenge hivyo yani. Ila beef sina, unajua sisi ni wasanii, hatuwezi kuwa na mabeef beef as make sense, umeona? Cha muhimu tufanye kazi, tu push na watu wa support kazi hapo nje.
Au sio?
Yeah.
E bana, una nini cha kutuambia mashabiki now that umeachia project nyingi kwa pamoja? Ina maana kwamba kidogo hapo katikati utatupa break tupumzike ama ndio bado mabomu yanakuja?
I say bro, B Classic ya nyama zake na hezi wapa watu break.
Okay.
Umeona, cha muhimu mimi niko hapa hivi kwa ajili ya kuwapa burudani. Nikinyamaza burudani itatoka wapi? So lazima niwape watu kazi nyingi na kupush hivyo kazi ziende. Yeah.
Waambie washikaji wa subscribe kwenye Rama K Online mzee.
E bana, B Classic 006 hapa Mtumbadi, na niko na Rama K hapa hivi online. Subscribe hapo hivyo, finya kengele, share. Pia nenda pale YouTube B Classic 006, subscribe, share na mabesha zako, ni follow IG B Classic 006. Papa.
Haipingwi. Shukran mzee.